Tugeukie sekta ya habari ambapo hii leo serikali imelifungia gazeti la kila wiki la Mwanahalisi kwa kipindi cha miaka 2 kuanzia leo. Akitangaza uamuzi huo, mkurugenzi mkuu wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas amesema hatua hiyo imechukuliwa kwa mujibu wa kifungu cha 59 cha sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2017.
Dr. Abbas amesema uamuzi huo pia umechukuliwa baada ya jitihada za muda mrefu za serikali kupitia idara ya habari maelezo kuwakumbusha wahariri wa gazeti hilo juu ya wajibu wa kufuata misingi ya taaluma bila mafanikio.
Sasa serikali kuanzia leo tarehe ngapi leo? 19 imefungia gazeti la Mwanahalisi, gazeti la kila wiki la Mwanahalisi linafungiwa kwa kipindi cha miezi 24 ambayo ni sawasawa na miaka 2 kutoka leo. Lakini kwa ujumla gazeti hili tumelivumilia sana, tumetumia muda mwingi sana sisi kama wanataaluma wenzao, lakini vile kama serikali ambaye ni mlezi wa hivi vyombo vya habari, tumetumia muda mrefu sana kuwaonya, kuwasisitiza, na kuna wakati hata wao wakaomba radhi kwa kukosea misingi ya kitaaluma na ya kisheria. Lakini mara zote pamoja na kuomba radhi, kuahidi kubadilika na kusisitiza kwamba watafuata misingi hiyo ya taaluma, kwa kweli tumefikia hatua ya kusema tumeshindwana.
Katika hatua nyingine, jukwaa la wahariri Tanzania TEF limeelezea kupinga kufungiwa kwa gazeti la Mwanahalisi. Taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa TEF Theophil Makunga imesema hatua hiyo imetolewa wakati huu ambapo sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 inatoa mwanya kwa masuala yanayohusu vyombo vya habari kupelekwa mahakamani na kutolewa uamuzi baada ya pande husika kusikilizwa.